Angel Nyigu, mama wa dance.
Abe. Ehe.
Leo nimekuona kwenye Cheza Mania.
Ndio.
Nimesikiliza sana unachoambia vijana kwamba wewe ulipita kwenye kushindana lakini haukushinda. Unapokutana na mashindano kama hivi yanakupa tafsiri gani?
Usikate tamaa. Kwa sababu mimi sikukata tamaa. Nakumbuka siku niliyotoka kwenye mashindano nilipewa hela ya nauli. Alafu nilikuwa nakaa mbali sana kutoka Kawe mpaka Tabata ndani huko. Nirudi nilisikitika sana, lakini sikukata tamaa. Mashindano yalinikutanisha na vijana wengi ambao wapo kwenye tasnia ya dancing, so walinipeleka baadhi ya sehemu ambazo zilikuwa zina potential kwangu. So sijai ku regret kuwa kwenye mashindano. Yaliniongezea kitu kikubwa sana.
Okay. Nimeona umetoa zawadi kwa washindi watatu wote kwamba waje kwenye dance class yako mwezi mmoja bure kabisa. Unapata faida sana kwenye dance class.
To be honest, kwa hapa Tanzania dance class hazinilipi. No matter how watu wanasemaga na charge classes 10,000 kwa 15,000 ni kubwa. Nikitoka nje, mimi nimeenda Singapore, mtu mmoja kwenye class yangu analipa 230,000. Hiyo ni dola 100 ya Singapore. Lakini huku Tanzania ukimwambia mtu alipe 10,000 anaona ni kubwa. Kuna choreographers wengi kutoka nchi mbalimbali huwa wanakuja, lakini watu hawahudhurii classes. So sio kwamba napata pesa nyingi, lakini natamani kushare sana na watu. Kwa kile kidogo ambacho nakipata kinaweza kanisupport mimi, kwa sababu sina ofisi maalum. Natumia gym ya watu, lazima nilipe. Sometimes kumtafuta mtu ambaye anakushoot lazima umlipe. So nawaambia tu changieni kidogo ili mradi kusupport ambao wanakupatia experience. Mimi nasafiri pia nachukua experience narudi kwa gharama zangu zote. So sio kwamba napata kingi, lakini napenda kushare na wengine.
Okay.
Lakini classes inaniletea opportunities nyingi sana.
Okay.
Watu wengi wananiona mimi kupitia classes. Napata booking za kwenda nje kwa sababu na okay, huyu anafanya classes. So huku nyumbani ni sana sana nafanya kama ku give back.
Kama sadaka.
Yeah. Na ndio maana huwa nafanya pia free classes mwanzoni mwa mwaka na mwishoni mwa mwaka.
Okay. Kama kuwapa shukrani.
Ya shukrani, na pia yani kwa wale ambao hawajawahi kujaribu kabisa na hawana pesa, waje waone and then maybe itawa inspire siku nyingine kutokata tamaa.
Changamoto kubwa ni nini kwenye hizo dance class zako kama mtoto wa kike ambaye uliamua kuthubutu kuanzisha? Changamoto kubwa ni nini?
Mwanzoni kabisa changamoto ilikuwa watu wengi walikuwa waniamini kama mtoto wa kike. Watu kiume sana, niende kwa Angel mtoto wa kike akanifundishe, no way, siwezi kwenda. So nikaanza kutransit, kutengeneza vitu ambavyo mtoto wa kiume anaweza akicheza na mtoto wa kike anaweza akicheza. Huwezi amini, asilimia kubwa wanaokuja klasi yangu ni watoto wa kiume sasa hivi.
Okay.
Wa kike wamekuwa wame give up, I don't know why, but na ningependa kuendelea kuwakaribisha kwa sababu na plani nyingi kwa watoto wa kike na I'm sure nitazikamilisha.
Unafanya kazi na watoto wadogo pia, wengine wana akili zao zina focus kwenye kudance kuliko masomo. Unachukua jukumu gani kama dada kwao kuhakikisha kwamba wanajua elimu pia ni muhimu?
Of course na encourage kwenda shule. So siwezi kuambia mimi sijasoma sana, nimesha form 4, lakini kwa elimu ndogo ambayo niko nayo inanisaidia sana. Kakaangu Msami jana alikuwa anasema kwamba dancers wengi wa Tanzania hawana elimu. Elimu ya darasa 7 ni tofauti ya mtu wa form 4. Kuna vitu vingi vya kujifunza shuleni, sio tu kukalili ma notes manini manini manini. Kuna vitu vingi sana shuleni, kuna vitu vingi.
Mazingira tu yanafundisha.
Mazingira tu yanakufanya wewe ujue vitu vingi sana. So mimi pia wanawaambia at least soma, fika level fulani, uwe unajitambua, wewe unajua pesa iko vipi, uwe unajua worth yako. Usiposoma huwezi kujua hivyo vitu vyote.
So mzazi anapomleta mtoto kwako, it means awe na uhakika kwamba hato focus sana kwenye kucheza tu, hata shule.
Yeah, exactly. Wazazi sasa hivi mimi nina wazazi wengi ambao wanawaleta watoto. Pia klasi yangu imekuwa na watoto wengi, lakini wanaletwa na wazazi wao. Na kupitia pale wanaona kabisa watoto wao pia wanapata opportunities nyingine. Kuna watoto wanaweza kujisomesha na kujisaidia vitu vidogo vidogo kupitia dancing.
Kupitia kazi.
Exactly. Hata mimi sasa hivi mtoto nikimpatia pesa yake, wanasema haturuhusu watoto wafanye kazi, right? Lakini mzazi anayemtoa mtoto kumleta kwenye kazi anapata chochote ili kuweza kumsupport mtoto kwenda shule. Na wazazi wengi wanaoleta watoto wao, wengi wanakuwa wapo wanawapeleka watoto wao shule na wanawasimamia vizuri.
Yeah. Unasema vizuri kwamba nje wanalipa vizuri kwenye haya mambo ya dancing. Na wewe kuna kipindi ulienda nje ulikaa sana, mimi nikajua hata umehamia huko. Ni nini kilikurudisha Tanzania? Kwa nini umeshindwa kukaa kule ambako unakiri kwamba kuna pesa kwenye dancing class?
Okay, kuna me too, nataka niende kule kuenda kuongeza ujuzi kwa muda fulani, lakini sitamani kukaa kule kwa sababu naamini kwamba na represent Tanzania. Nikienda kule mtanisahau. And what am I doing in my country? Nafanya nini nyumbani? So natamani kwanza nikitoka kwenda kujifunza vingine kwa muda mrefu, basi nyumbani nimeacha at least kuna kitu fulani kinaendelea.
Fulani. Yeah.
Na siku nikirudi tena kuleta vitu vingine, sitokubali niende tu nikae moja kwa moja nisirudi kabisa nyumbani. There's no way, kwa sababu unapoenda kule kuna mataifa mengi.
Wewe unatokea wapi? Lazima urepresent nchi yako, na kama haupo nchini watu wanakusahau. Kuna baadhi ya choreographers ambao nimeona wanapitia hiyo changamoto, wakienda kule wakikaa muda mrefu, wakirudi huku hawatambuliki, na inakuwa hata kwenye nomination nyingi hawaweki, na wanafanya vizuri kimataifa kwa sababu hawaja base nyumbani.
Okay. Okay. So hicho ndo kinachokutisha wewe.
Yeah, of course, lakini napapenda nyumbani. Mimi nilivyoenda last year nilikaa kama miezi 2 Europe, nilikuwa nalia kwenye ndege sometimes because nilikuwa homesick. Unajua ile uko homesick una miss nyumbani, yani una miss nyumbani, mazingira, familia na kila kitu.
Una
So kuna siku nilikaa nikalia nikasema nimemiss nyumbani, but wacha niendelee kupambana.
Pole sana, pole sana.
Asante.
Angel, watu wengi leo walitamani kukuona Ruangwa, lakini leo tuko hapa wote. Ni nini ambacho unajua Angel kutokuwepo kwenye show ya WCB kama ni weird fulani kwa sababu tumezoea kukuona Zuchu hapa, Diamond hapa na nini. Nini sasa hivi kimekuwa tofauti ambapo haujaenda Ruangwa?
Hamna kitu cha tofauti. Unajua mimi napokea kazi, napewa kazi. So hamna kitu cha tofauti. Kama ningekuwa nimepata kazi na nafasi ya kwenda ningeenda, lakini imetokea kuna show sehemu nyingine na mimi niko sehemu nyingine. Nasema Mwenyezi Mungu tu ndo amepanga mpaka leo niko hapa.
Ni kwamba Clouds walitangulia kukubook, kwamba Wasafi walivyokuja ukawa hauna muda au hawajaja kabisa?
No, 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 sijaambiwa kitu chochote kuhusiana na show. Sijaambiwa kitu chochote kuhusiana na show ya Zuchu ama ya mtu yoyote ambaye anafanya kazi Wasafi Festival, lakini huku niliambiwa toka tulipofungua Chezamani, ilikuwa miezi 2 iliyopita nadhani ya.
Mara ya mwisho kufanya kazi na WCB ilikuwa ni kazi gani?
Mara ya mwisho kufanya kazi ilikuwa na Zuchu, ilikuwa ni mwezi wa pili nadhani. Mwezi wa kwanza. Alafu na Diamond unaweza kuamini miaka 3.
Miaka 3.
Exactly.
Hivi hauja dance kabisa kwa Masa?
Nimecheza, mi personally nimecheza, lakini kupewa kazi na yeye ni miaka 3.
Yeah. Na ni kwa nini haujapokea kazi kutoka kwa Diamond?
I don't know. I don't know.
Kuna kitu unahisi labda ulimkera?
I don't know. Mi afu mbona kawaida tu. I don't
Kawaida tu. Lakini si unajua ukaribu wenu ulivyokuwa mara ya kwanza inaweza ikawapa watu maswali mengi.
know. Mi personally sijawahi kuambiwa nimefanya kosa lolote, so na survive.
Okay. Lakini unaonekana uko karibu na Alikiba upande huu mwingine. Huku ndo unasema miaka kama 3 hivi. Inaweza ikaleta maswali.
Nipo karibu na wasanii wengi, sio Alikiba.
Sasa tunazungumzia situation ya Diamond na Alikiba. Situation ya Diamond utamhusisha Alikiba kidogo.
Sijawahi kupata approach ya kutoka kwa Alikiba mpaka ilipofika mwaka huu. So nilipokuwa approach nikasema why not, nikatae pesa. So imetokea tu, yani kuna baadhi ya vitu vinatokea direct automatic, na sio tu Alikiba, nifanye kazi na wasanii wengine wengi. So yeah.
Unaweza kuhisi approach ya Alikiba ilikuja baada ya kuona umekaa kimya kwa kufanya kazi na Diamond kwa miaka 3?
I don't know kwa sababu hatujawahi kuongelea hivyo vitu pamoja na timu yake, so sijui, I don't know, maybe yeah.
Okay. Kwa kumalizia tu pengine tuweke sawa kwa sababu hii ilianzia kwetu, tuimalizie kwetu pia kuhusu Baby Drama. Watu wengi waliona kama amekudhihaki, labda amekudharau na nini. Kwako wewe kuna tatizo kati yako wewe na Baby Drama?
Na mi personally sina shida naye, sina shida naye hata kidogo ya.
Na watu walivyoanza reaction zao baada ya interview yetu, wewe kwako ilikuwa unaichukuliaje?
Huwezi amini mi nilichukulia tofauti na watu wengi wanavyoifikiria.
Wewe ulichukuliaje?
To be honest, me I don't know, mi nilichukulia kawaida tu. Nilichukulia kawaida cause sio kama simjui Baby Drama, namjua, tumefanya kazi pamoja, tulikuwa tunaongea vitu vingi. So baadhi ya vitu vingi alivyovisema, labda tu the way alivyovifikisha kwa watu, maybe watu I don't know walivyovitafsiri, lakini mimi nilikuwa nacheka tu. Nikasema ah, mbona I don't know, mimi sijui hata watu wameona nini.
Oh, yeah.
Kwangu mimi ilikuwa nimecheka nikaondoka basi.
Baada ya interview mlizungumza?
No.
Mara ya mwisho umezungumza naye ni lini?
Jesus, sijui miaka umo umo 3.
Ilikuwa shida ni nini mpaka mkakaa kimya bila kuzungumza?
I think tulianza tu kupishana, hatusalimiani and all of that. Lakini I don't know, yani hivyo tulitokea tu no salam no nini. Na mimi sio mtu ambaye napenda sana mi ni mtu niko very insecure kuona mtu anani ignore. Kwa sometimes ukiona mtu ana dalili za kuni ignore ama anataka kuni ignore, nitajiweka pembeni. And wanasemaga siku zote mtu anayemaliza anaonekana mkorofi sometimes. So I don't know, siwezi nikamwongelea yeye, lakini mi personally sina shida naye, lakini salamu hazikuwepo tena kwa hiyo miaka yote miwili and all of that. Lakini ni mtu ambaye wakati tunafanya kazi pamoja tulikuwa tunafanya kazi vizuri na tulikuwa tunaongea muda mrefu, tunashauriana mambo mengi sana. So sijui kitu gani hapa katikati kiliingia and Ndio hivyo tu.
Chochote ambacho ungeweza kuongea kutoa taharuki za watu mtandaoni kuonekana kama mnagombana na nini, chochote ambacho ungependa kuongea?
Mi personally sina ugomvi na mtu yoyote, sijawahi kugombana na mtu yoyote. Kama kuna watu wananiput mi kwenye any competition, I'm not competing, si compete na mtu yoyote. Nafanya maisha yangu, mi sijawahi kumwangalia mtu fulani akisema sasa kesho nataka nishindane na mtu fulani. Mi nasemaga tu nafanya kile kitu ambacho mimi na nafsi yangu nataka kufanya. So hamna shida yoyote, sina shida na dancer yoyote wala msanii wala nani. Mi niko na survive tu na maisha yangu na familia yangu.
Hivi ni kweli una date na dancer wa Davido, Poco Lee?
No, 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 no. No, no, ni kwamba tu alishai comment something
Sex.
something sexy, lakini I know at date.
Ah, ni mshikaji wako.
Ni tena hatuna huo ushikaji. Alipokuja Tanzania nadhani tulionana
Kwenye tuzo pia alikuwepo.
No, hakuwepo kwenye tuzo, ila ilikuwa ni the same day tulioonana.
Alikupongeza.
Yeye alikuwa na show na ile siku ndio nilikuwa nimetoka kwenye tuzo. So tukaonana, na yeye akaendelea na tour yake, alikuwa anafanya tour ya East Africa and then hivyo tu. Lakini hopefully kama nikienda Nigeria soon labda nitaonana naye maybe kufanya collaboration and all of that. Lakini sio kwamba tuna anything. Hatujawahi kuongea from there. Ni salam labda comment nini nini hivyo tu.
Sema sio mbaya hata ukituwakilisha kule kama Jux. Thank you.